Shoe game kutoka kwa maharusi. Niombe mpatie kiatu chake yeye kimoja, alafu kimoja mpatie bwana harusi. Naomba mpatie bwana harusi kiatu kimoja na kimoja mpatie bi harusi. Bwana harusi, naomba ushike hicho cha kwako, shika na hicho pia cha mke wako kipenzi. Safi kabisa. Tunacheza shoe game. At least tunatamani tuone tuweze kujua at least kila mmoja ambavyo anafahamu mambo machache pia kuhusu mwenziwe na kadha wa kadha. Ni fun game fulani hivi. Iko hivi, kiatu hiki cha kiume kinamwakilisha mwanaume, yani Oscar. Kwa hiyo mimi nitauliza maswali. Kama jibu linahusu mwanaume basi watanyosha kiatu cha kiume. Kama jibu linahusu mwanamke watanyosha kiatu cha kike. Wao hawaoni majibu wanayojibu kwa sababu kila mmoja amegeukia kwake na sisi ndio tunawaona. Mfano, swali la mfano. Kati yenu nani baba? Ehe, umeelewa. Shusha. Kati yenu nani mama? Ehe, Oscar nani mama? Onyesha mfano na kiatu. Nataka mama. Ehe, sawa. Kwa hiyo wote mtajibu. Sasa maswali yangu yanaanza. Huo ulikuwa ni mfano. Yaani hata darasani kwenye hesabu mwalimu anakwambia moja jumlisha moja, tunajua na mwalimu pale tukifanya ni mbili. Ngoja mwalimu aje sasa hesabu za sehemu. Ukiachwa peke yako hola. Maswali yangu yanaanza hivi. Kati yenu ninyi wawili, ni nani mnaamini ana mwandiko mzuri kuliko mwenzie? Sio wa kwenye message, wa kuandika na peni.
We, acha kabisa.
Kila mmoja amevutia kwake. Kati yenu ninyi, tukasema sasa ni wakati wa kusifu na kuabudu. Tunataka muongoze sifa na kuabudu. Ni nani mwimbaji mzuri mwenye mavoko haswa? Jamani, makofi kwa bwana harusi. Kumbe wanafahamiana kwamba bwana harusi ana voko pia, bwana amempa mwimbaji. Safi kabisa. Ni nani kati yenu ambaye najua mkiingia kwenye maisha ya ndoa mmeshaingia sasa, kwenye matumizi ya fedha ni mbaili hivi, yani fedha mpaka itoke ni issue, atakuwa mbaili mbaili. Oscar maliza, mwenzio amemaliza huko. Mwenzio amemaliza. Oscar, wewe unasemaje? Wandari, shikamoni. Asante. Aha. Kati yenu sasa mnaamini mkikaa ndani pale sebreni, najua Mungu atakuwa atawabariki, mtakuwa na television pale na TV. Wewe Oscar, unapenda kuangalia mpira? Ndio. Mama, unapenda kuangalia mpira au tamthilia?
Mpira.
Mpira. Safi kabisa. Sasa kwa mfano ingekuwa tunaangalia mpira alafu huku kuna kipindi kingine ambacho wewe unakipenda. Kipindi gani unakipenda kuliko mpira?
Ninapenda taarifa ya habari.
Anapenda taarifa ya habari. Sasa kwa mfano huku taarifa ya habari, huku mpira haujaisha. Mnahisi ikitokea hilo jambo la vipindi hivyo vimegongana kwenye television, ni nani atakuwa ameng'ang'ania kukaa na remote?
Hapana.
Mnatunyosha vijana, mnatunyosha. Swali langu la mwisho kabisa, halafu mtavaa viatu. Kati yenu ni nani alikuwa wa kwanza kuwafahamu wakwe zake? Asante, makofi na vigeregere. Asante sana.